Vipi? Si maisha lazima iendelee, lakini kama kitu ni mbaya hatuta support, kwa sababu kitu ni mbaya tunasema lazima ufuate. Mimi mtu mwenye nilikuwa nafuata, kama kichwa yangu iko kwa chini, kwa vumbi, kwa matope, ni Baba Raila Amolo Odinga. Baba kama ameshatoka hapo, bwana, hakuna mwenye anaweza fuata tena blindly. Hao wengine wanifuate. Hao ni limit zingine tu nasema hapa hakuna haja ni exit. Mimi pia najua baba ni baba yangu, na yeye mwenyewe saizi ana support Ruto. Mimi si support Ruto, but mimi sipingi baba. Tunaelewana vizuri? So mimi mwenyewe najua chenye nafanya. Hii Nairobi ni jiji la opposition. Baba mwenyewe aliwin 2007, 2013, 2017, 2022 aliwin Nairobi elections. Aliwin kwa nini? Kwa sababu alikuwa opposition leader. Hiyo nawaingilia ndani sasa. Hii county Kidero aliwin 2013 kwa sababu alikuwa opposition. 2017 Sonko aliwin kwa sababu alikuwa opposition candidate in government. Si Sonko alikuwa na embrace opposition more kwa sababu Uhuru alikuwa anataka Peter Kenneth. 2022 Wama Dimples aliwin kwa sababu alikuwa opposition ama alikuwa serikali. Sasa ukishajua trend, wewe unaniuliza what? Ukishajua hii ndio inaleta marks. Batatu ukiwacha hiyo, Zakayo naye amemaliza watu. Mimi nimekaa na mzee sana. Hakuna MP yeyote anajua mzee kunishinda, wacheni niwaambie. Hakuna. Wenye wanaambia ati oh babu hatakwi, mimi pia sitaki nitakwe. Siasa ni interest. Kutakwa nitaenda kwa bibi anitake. Si hapo ndio penye mapenzi iko. Siasa haina mapenzi, siasa ina interest. Na ikikuja kwa mapenzi nikuje nionyeshe watu wangu wa ground mapenzi. Lakini hakuna mjumbe yeyote, hakuna mwenye anajua Raila Amolo Odinga kushinda Babu Owino. Kwa sababu mimi najua time yenye nimespend na yeye, mambo yenye nimeongea na yeye. Mbona baba mwenyewe hamjaisikia anasema ati hataki babu? Mbona inatoka tu kwa watu? Ashaisimama hivi anaongea na hutawahi sikia. Hautawahi sikia. Kwa sababu anajua huyu kijana wangu, mimi najua penye yuko. Bwana, ikikuja the first three most popular people in this country ni baba, babu ako top 3. Sitaki kuita jina Zakayo hapa kwa sababu ground imechafuka yake, si ni sawa? So baba tunampatia heshima na heshima, lakini mimi pia niko na akili ya mimi nilitoka Nyalenda, nilikuja Nairobi bwana, na nikashuka Ambassador. Venye nilishuka Ambassador, niliambia mamangu utarudi nyumbani in two ways. One ilikuwa kwa sanduku ya maiti, nyingine ilikuwa kwa nikiendesha gari. Hiyo ndio jambo niliwacha nayo mamangu. Kwa hivyo hii mambo ati mtu ananibebea akili, hakuna mwenye anaweza nibebea akili. Heshima itakuwa, lakini akili yangu itabaki hivyo. Si mimi ni wakili, si mimi ni actuary, si mimi ni daktari. Wewe umechaguliwa sana, hujachaguliwa, si unaishi? Hata kama sijachaguliwa sana nitaishi ama vipi? Si maisha lazima iendelee. Lakini kama kitu ni mbaya hatuta support, kwa sababu kitu ni mbaya tunasema lazima ufuate. Mimi mtu mwenye nilikuwa nafuata, kama kichwa yangu iko kwa chini, kwa vumbi, kwa matope, ni Baba Raila Amolo Odinga. Baba kama ameshatoka hapo, bwana, hakuna mwenye anaweza fuata tena blindly. Hao wengine wanifuate.